Mtazamaji wa Kusaga TV, naitwa France Tesha na hapa tupo katika kijiji cha Naurei, kata ya Kiuti, wilayani ya Arumeru, mkoani Arusha, ambapo kilichotuleta hapa ni cha kushangaza kidogo kuhusiana na mzee mmoja maarufu kama Makonyagi, lakini jina lake halisi anaitwa George. George huyu amekuwa ni mbinafsi sana, amekuwa akijifungia ndani, ni mchafu, hashirikiani na jamii yoyote hapa. Sasa ni watoto wake wawili wameshafariki mpaka hivi leo, lakini mtoto wa kwanza alifariki akamzika ndani peke yake bila kushirikisha jamii, lakini huyu wa sasa ni mwingine amefariki dunia akiwa na takriban mwezi mmoja na hivi kulingana na maelezo yake. Mzee huyu George amekuwa akiwatukana majirani, amekuwa akiwamwagia maji machafu kipita karibu na geti lake, hali ambayo imesababisha jamii yote ikamtenga. Lakini binafsi yeye hataki mazoea na jirani yoyote, anadai kwamba atazika mwenyewe, na katika hali ya kushangaza amechimba kaburi karibu kabisa na mgomba pembezoni mwa dirisha lake. Kaburi dogo sana kwa sababu mtoto alifariki pia ni mdogo, na inaelezwa kwamba huyu ni mtoto wa pili kumzika mazingira yale yale pasipo kuweka ishara yote ya kaburi, pasipo kuweka msalaba au kuweka ishara nyingine yote ya dini nyingine, hali inayosemekana kwamba inawezekana hata baadaye watu wakaja wakafanya shughuli zingine za maendeleo wakakuta mifupa ya marehemu ambao ameshawahi kuwazika katika maeneo haya. Sasa tumefika katika eneo hili baada ya taharuki hii kwa kubwa. Tumezungumza na wananchi, majirani ambao yeye binafsi amewakataa kwamba wao sio majirani yake. Cha kushangaza zaidi, amesema alishawahi kuonana na Mwenyezi Mungu, wakazungumza mengi, lakini hataki ukiyasema ni mambo gani. Lakini utamsikia balozi, utamsikia na viongozi wengine wa eneo hili wakizungumza namna ambavyo mzee huyu Makonyagi amekuwa akijitenga na jamii, hali ambayo inatilia shaka vifo vya watoto wake.
Yaani kuna mtu alikwambia nazika mwenyewe? Nani huyo?
Wewe una msiba?
Na msiba ndio.
Nini kinaendelea sasa hivi?
Tunangojea watu kutoka Meru kuja kuzika.
Watu kutoka Meru.
Ndio.
Ushirikiano wa wananchi hapa vipi?
Sijajua, ukiendelea kuniuliza maswali sitajibu.
Tesha. Okay.
Na si lazima wewe Bwana Kusaga kunilazimisha niongee na wewe.
Kwa uchache tu.
Ila tu kwa uchache kwamba tunangojea watu kutoka Meru kuja kuzika.
Okay.
Na majirani vipi?
Nangojea watu kutoka Meru kuja kuzika.
Upande wa majirani vipi?
Nangojea watu kutoka Meru kuja kuzika. Yeah.
Meru ni ndugu zako?
Na majirani zangu, jirani yako unamjua wewe?
Mara nyingi na kuzunguka ndo jirani.
Aha, ndivyo unavyofahamu wewe. Nani anafahamu jirani yake hapa?
Sio wote hao ni majirani zetu hao.
Kuna mtu mmoja kasome Biblia vizuri. Yeye alivamiwa na majambazi, wakampita wale Masadukayo na Mafarisayo, wakamwacha wale walikuwa wanamjua. Akatokea mtu asiyemjua, Msamaria yule alimsaidia, akasema tena peleke nyumba wageni na ikiongezeka hela nitakuja kulipa. Wakamuuliza Yesu, ni nani jirani yake? Unakumbuka jibu lilotoka? Nani analikumbuka?
Hakuna. Tukumbushe.
Alisema huyo aliyemsaidia ndio jirani yake, lakini hakuwa amepakana naye nyumba. Kwa hiyo msikile maandiko, mkaelewe maandiko.
Umefiwa lini na msiba una
Ni kwa nini unanihoja haya?
Nakuhoji kwa sababu jamii inataka kufahamu.
Jamii ipi?
Jamii iliyokuzunguka.
Serikali inajua kwamba mimi nimefiwa. Serikali inajua kwamba nimefiwa na maiti kwa mochwari. Ndio kazi ya serikali.
Lakini tumezoea ukipata msiba kama hivi majirani wanashiriki kwa namna moja ama nyingine.
Kama hawataki kushirikiana na wewe huwezi kuwalazimisha.
Lakini wao ndio wanasema wewe umekataa, umewafukuza hapa.
Lini?
Leo.
Mimi nimefuata tangu Jumapili ndio wanakuja leo. Mimi sio jirani yao, lakini utakuwa umepata jibu sasa. Ina maana mimi sio jirani yao sasa. Utakuwa umenielewa? Kwa sababu kama nimefuata tangu Jumapili unakuja leo kwa kuona shimo likichimbwa, wewe sio jirani yangu.
Kwa hiyo umechimbwa kaburi mwenyewe.
Limechimbwa na watu na tunangojea watu kutoka Meru kuja kuzika. Sio lazima wawe hapa.
Lakini
Hapana.
okay. Sasa hii inatengeneza picha gani ule urafiki wa jirani ambao
Urafiki ni wewe tangu Jumapili ungejua mimi ni rafiki yako, ukaja ukaniambia ndugu yangu pole umefiwa. Huo ndio urafiki.
kuzika unazika mwenyewe.
Mzee, nilikujibu nikakwambia kuna watu wanatoka Meru kuja kuzika.
Lakini kuna nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu ambao huenda wangeshiriki.
Nimekwambia hivi kwa maana hii kwamba ni jirani. Angeshaniambia pole tangu Jumapili kama ni jirani yangu. Unakuwaje jirani yangu sijui matatizo yangu? Au unafurahia matatizo yangu?
Ndio maana ukaamua kuchimba mwenyewe kaburi.
Wewe alikwambia nani nimechimba mwenyewe?
Majirani wanasema kwamba umechimba mwenyewe.
Majirani wapi na hawapo? Tangu Jumapili hawakuja.
Walichimba wapi?
Nani?
Hawa majirani.
Walichimba wapi, una maana gani?
Yaani hawa majirani unaosema wamechimba kaburi, wamechimba wapi? Na wakati tunaambiwa kaburi umechimba mwenyewe.
Yaani uliniona nikichimba mimi kaburi? Wewe. Hebu nionyeshe hiyo picha.
Yaani tumezoea kuona kwamba msiba hauna barua.
Yaani wewe unajua labda nikusaidie kidogo, hebu sogea kidogo. Labda nikusaidie kidogo. Mahakamani hakuna labda au nilisikia. Ulikuwa mahakamani?
Ndio kwenda.
Mahakamani hamna labda wala nilisikia.
Wanajithibitishia pasipo na shaka.
Sasa labda haiko mahakamani. Wewe ulikuwepo? Au uliwasikia wale wale ambao hawakuja kuniambia pole tangu Jumapili?
Kwa hiyo kinachokuuma kwa sababu hujaambiwa pole.
Kwa nini tangu Jumapili leo uje? Mimi si umesema ni jirani yako? Kwa nini tangu Jumapili ukuja kusema asie ndugu yangu tumesikia mna msiba pole?
Sasa wamekuja wanaomba radhi. Mshirikiane kuzika.
Radhi ya nini sasa?
Mshirikiane kuzika.
Sijui. Lakini nafikiri akili zako zitakuwa timamu kidogo. Fikiri kufa usipende kuombewa na matenti na sherehe na kula na kunywa. Jiweke vizuri, anasema jiwekeni tayari, nitakuja saa yote kama mwizi. Sasa kuwa na umati mwingi wa kuzika sio kwenda kuona ufalme wa Mungu.
Lakini tunaambiwa hii ni mara ya tatu sasa unazika mwenyewe.
Watathibitisha wao sasa. Watathibitisha wao.
Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi ni
Mbona unauliza swali hujamaliza yule umekwenda lingine?
ndio kazi ya uandishi.
Kwa kuwa uliambiwa mara ya tatu watatuthibitishia wao.
Okay. Sasa unazika lini mzee wangu?
Na ngojea watu kutoka Meru kuzika.
Watu kutoka Meru.
Kumbe jirani yako sio ile mlepakana tu. Hata wa mbali anaweza kuwa jirani yako.
Tunaweza tukaona kaburi
Huwezi kuingia kwangu.
tukiwa wawili, lakini
Nimekataa. Sitaki uingie kwangu. Yaani kwanza unanizidishia uchungu. Ase bro, unaweza kunisamea kidogo? Nikikujibu vibaya utasema yule baba alinijibu vibaya.
inategemea kama umekosea.
Mimi nimefiwa, halafu naingia na vitu vya habari, kuandika habari kwenda kutafuta pesa. Unajua going to make money, you are trying to get money, eh? Ndio kitu kilichokuleta hapa.
Sio mane, kazi ya uandishi sio kutafuta fedha, inatakiwa tuhabarishe umma.
Naomba basi mzee tusizungumzie mambo tena. Niko busy, nimefiwa.
Umefiwa. Kwa mwisho kabisa neno lako ni lipi?
Nimefiwa.
Hatuwezi kuona kaburi.
Halo. Ehe. Umeshawasiliana nao eh? Eh. Si ndio naongojea sasa. Kwa hiyo wako njiani eh? Haya sawa, asante. Eh. Ubora ungeshauri maana ile jeneza haliko mochwari, liko mahali liko lichonga. Haya sawa. Nakusoma vizuri shemeji, asante sana. Wanazo. Lazima watakuwa nazo tu. Haya sawa, nakusoma. Asante shemeji.
Sasa mzee George, tumalize kidogo.
Ndio.
Yaani usiwe na hasira.
Tumalize kama vile tulikuwa na kazi fulani tulikuwa tunafanya wawili.
Nilikuwa naomba. Yaani inaonekana
Sihitaji tena, nimefiwa bro, na niongezea uchungu.
ulikuwa umefungwa mikono, shida ilikuwa nini?
Ili kuna watu waliteka mtoto wangu, wanafahamika na arabi yao naye hapa kwenye mfuko. Kuna vitu vibaya sana vinaendelea katika nyumba hii.
Sawa.
Kwa hao unaoita majirani.
Sawa. Tuingie tu ndani, si ndio?
Hapana, sihitaji bro. Usingie kwangu.
Basi tutoke,
Kwangu si bro, tutaacha, nitafunga geti.
usifunge.
Please.
Sawa.
Mtoto wangu alitekwa hapa. Hebu naomba usogee kidogo. Alitekwa mtoto wangu. Hawa wanaita majirani wanajua. Halo. Halo. Baba. Kwa baba, shikamoo. Salama tu, ndio nilikuwa naongoja hapa maana yule wa lile jeneza naye amesema alikuwa tayari pale wanamsumbua. Nasema lile limekaburi tayari limeshachimbwa. Ni ile jeneza tu lipitiwe pale ili tuende kule mochwari baba. Naam. Aha. Aha. Kwa hiyo cha kufanya mimi nikachukua ile jeneza tukutane kule mochwari.
Naam. Nasema kama amekuja tu na gari la mabasi, mimi ni wahi nikachukua ile jeneza kule niende nalo kule mochwari. Haya basi ngoja niende chapo nilipeleke. Ndio niko hapa nyumbani hapa tu viatu mara moja nateremka hapa. Haya haya. Majirani umewasikia bana?
Nimewasikia.
Umewasikia majirani hao?
Nimewasikia majirani.
Hao ndio majirani sasa.
Hao ndio majirani
Hao ambao wananisaidia.
Sasa waliteka mtoto.
Waliteka mtoto wangu hapa Rabii hapa.
Sawa, Rabii nasemaje?
Na nilikwenda mpaka kwa RPC hii hapa.
Sawa. Kunitorosha.
Kumtorosha mtoto, walimfungia kwenye mtoto wa darasa la 4, wamemfungia kwenye choo cha kanisa hicho hapo mpaka saa 9 za usiku.
Torosha mtoto.
Ilipofika saa 9 za usiku wakamchukua ile mtoto akasema tuambie kitu. Huyu mtoto asilale hapa, tupieni ndani. Wakatupia hapa. Nikasikia pu, baada ya kutafuta sana usiku kucha. Nikaja nikamchukua mtoto wangu akaingia. Wakamteka mara ya pili. Hiyo wakumteka mpaka usiku. Hiyo ilikuwa saa 9 za usiku.
Huyu ambaye ni marehemu.
Sio huyu, ni mtoto mchanga mwingine, sio huyu. Mtoto wangu mkubwa alitekwa na mtu mmoja hapa nyuma na mama mmoja pale, wakamfungia kwenye choo cha kanisa.
Sawa.
3 2 3 years, I mean 2 weeks, 3 weeks ago.
Yuko tu hapo amefungiwa.
Hapana, walimteka kuanzia saa 4 asubuhi mpaka usiku saa 9, wakaja wakamtupa kwenye fence hapa. Kwa hiyo mtoto wangu haruhusiwi kwenda bombani kwa majirani yao wanawataja, haruhusiwi kwenda dukani kwa majirani yao wanawataja. Wakaja wakamkamata tena wakamfungia pale. Kuna bajaji moja inakaa pale, sio kama bado iko.
Itakuwa imeondoka leo.
Inakaaga pale kwenye fence pale. Wakamzuilia tena pale kama masaa 3. Walipomwona mama wakamwachia. Kwa hiyo mtoto wangu haruhusiwi kuenda kokote kwa kuwa mtu huyu ni mtengwa. Kwa hiyo amerudia hiyo issue, amerudia mara 3.
Nani ambaye anatengwa?
Ndio mimi hapa.
Wewe umetengwa na jamii.
Wewe mmoja wapo. Nafahamu vizuri tu. Wewe ni adui yangu wa siku nyingi sana. Kabisa, na wewe ndio unapeleka mambo yote haya. Ni ukweli. Nani ametekwa? Wewe hujui? Mbona unajua kila kitu?
Sasa mikono ulifanya nini?
Hii baada ya siku ile nimefiwa, tumekaa kikao, walitokea watu hao waliomteka mtoto, wakaja kanifunga na kamba kulu mpaka kwenye miguu na mgongoni mpaka kwenye miguu huku.
Wakakufunga kwani wewe ni kichaa?
Yani ili wanipige sasa.
Sawa.
Nisiweze kulipiza. Funga kamba kwanza, piga. Piga sana. Kwanza hivi sijui natoa wapi sauti kwa vile mimi ni kipenzi cha Mungu sana.
Wewe ni kitukuu cha Mungu.
Ndio na sio kitukuu. Yani don't change my words. Mimi ndo mwanadamu pekee duniani niliyemwona Mungu kwa macho. Huo ndio ukweli.
Umemwonaje?
Labda utasema amelewa, amevuta bangi au akili yake sio timamu. Na nikukumbushe tu ili upate kunijua vizuri, ingia kwenye simu yako, andika President Putin of Russia, haraka tu. Atakuonyesha picha ya Yesu ambaye mliambiwa ni yule mzungu yule anaitwa Brian Deacon. Utaiona picha halafu utafute ni nani. Halafu mkaambiwa Israeli Yesu ndo alikoteswa. Andika Mlima Ngangu kwenye simu yako, utaona kituo cha 6 alikoteswa na leso ya Veronica.
Huyu Mungu ndiye amekwambia leo uzike mwenyewe.
Hizo ni stori zako, ila ngoja nikachukua watu wa kuzika, alafu utawauliza kwa nini mmekuja na amesema ni mwenyewe.
Kwa hiyo mwili unakuja hapa sasa hivi.
Huwezi kuniuliza hivyo.
Okay. Lakini sisi tu majirani tumetoka huko, tunakusaidia.
Wewe ni jirani?
Nataka tukusaidie.
Jirani kivipi sasa? Tangu Jumapili ungeniambia pole. Kama ungekuwa jirani yangu.
Ndio nimekuja kukwambia pole sasa. Unasikia?
Kaka samahani kwenye geti langu tafadhali.
Si.
Nawahi kwenda kuchukua mwili wa marehemu ndugu yangu, naomba tu tafadhali.
Mtoto umefiwa eh?
Kaka nimefiwa.
Mimi naitwa Riki au naitwa Eriki, naishi mtaa huu. Nilikuwa napita hapa nikasikia kwamba kuna msiba umetokea kwa huyu bwana, na huyu bwana ni bwana ambaye ni mkorofi, ni mgomvi. Ukipita hapa anaanza kumwagia maji, ukipishana naye anaanza kukutukana na anakutukana, anakwenda anakimbia polisi kwenda kushtaki ya kwamba wewe ndio umefanya namna hiyo. Watu wengi sana wameshamripoti kwa sababu amekuwa anafanya ile provocation, anakutukana alafu anawahi yeye kukimbia polisi au anakimbia sehemu nyingine zote. Yani ni mtu ambaye ametengwa na majirani wote, na hili tukio la kufa mtu ndani humo, hii ni tukio la tatu. Mara ya kwanza alikufa baba yake, si tukiwa hapa hapa mtaani, akambeba akakaa kama siku tatu nne huku ndani, hakuna mtu anaingia huku ndani, lakini watu wanajua kwamba baba yake amekufa. Lakini hiyo siku akaja akamchukua, sisi tukiwa hapa hapa, akampakia kwenye buti ya gari.
Akampeleka. Sasa alikompeleka hatujui kama alienda kumtupa au alienda kumzika, sisi hatujui. Tukio la pili lilitokea, mtoto wake mwingine alikufa humu humu ndani, lakini baadaye nafikiri alichimba huko kwa kaburi na akamzika huko ndani. Sasa hili ni tukio la tatu. Naona kidogo wananchi wameshtuka kuona matukio kama haya yanaendelea kutokea, alafu wanafanya kama hivi anavyofanya. Watu wana wasiwasi, sababu kama mtu unaweza ukafanyia mtoto wako kitu cha namna hii, ina maana kuna siku unaweza ukachukua hata sumu ukawekea watu. Kama una uwezo, una roho ngumu kiasi hiki cha kuweza kuchimba kaburi wewe mwenyewe, cha kumzika mtoto wako wewe mwenyewe. Watu wamekuwa na wasiwasi sasa kwamba kuna siku inaweza ikafikia akafanya kitu kibaya au akafanya jambo baya zaidi, yani ambalo sasa kwanza watu hawajui kwamba ana ndugu kiasi, ana ndugu akina nani, ana marafiki wa kina nani ambao wanaweza wakaja kama ikatokea jambo lolote wa kuwafuata na kuwauliza yani. Kwa hiyo watu wamekuwa kidogo kama wamekuwa na hasira, wamekuwa na hamaki, kama unavyoona watu ni wengi, na kama unavyoona watu wamekuta anachimba kaburi mwenyewe na kaburi yenyewe linachimbwa chini ya mgomba. Sasa hii imewashtua watu wengi kwa kweli.
Labda mmefahamu kilichosababisha kifo cha mtoto?
Kifo cha mtoto hatujui, lakini mara nyingi kuwa kuna mke ambaye alikuwa anakaa naye hapa ndani. Tulishawahi kuripoti pia katika uongozi wa kijiji kwamba hawa watu, kuna watu wanaishi watoto lakini wanafungiwa ndani masaa 24 hawatoki. Sasa watu wakaja wakafuatilia, sijui kaja ikawa uongozi sijui ulifanya nini, lakini sasa baadaye juzi ilivyotokea kwamba kifo kimetokea, kuna ndugu ndo za ule mwanamke walikuja. Nafikiri mmemuona kama wamefungwa fungwa kamba mikononi na ameumia mikononi. Wale ndugu za mwanamke ndio waliweza kuingia huko ndani. Sasa ili kumtorosha yule mwanamke na watoto wake wengine, ikabidi wamfunge kamba yeye ndo akamtorosha yule mwanamke na watoto wake.
Kwa watoto walikuwa wapate fursa ya kutoka nje.
Hawapati.
Shule
Hakuna. Hapana, hakuna.
kwa mjui, hata inawezekana labda ni njaa imeoa huko ndani.
Hatujui, inawezekana pia ni njaa au ni maradhi, hajapelekwa hospitali, au huyo mama pengine amejifungulia huko ndani au ni nini, sisi hatujui kwa kweli. Lakini tulishawahi kuripoti swala hili ya kwamba watoto wanafungiwa ndani, hawatoki nje, hawafanyi nini. Kwa hiyo na brutality imekuwa ni kubwa. Usiku akija hapa ni kutukana matusi usiku kucha. Kwa hiyo sasa tuna wasiwasi kwamba watoto pia wamekuwa wakipata matatizo ya kufungiwa ndani kwa muda.
Historia ya huyu mzee wakati wa ukuaji wake mpaka sasa hivi, alipitia kazi gani, majukumu gani mpaka amekuja kuwa hivi?
Mimi nakumbuka kwa miaka ya nyuma alikuwa anafanya kazi kiwanda cha bia breweries. Alipokuwa anafanya kazi breweries, akawa ni anakunywa pombe sana. Baada ya kunywa pombe akarudi akaja akakaa tu vizuri, akawa anaendelea na kazi zake kama kawaida, lakini siku zimekuwa zinazidi kwenda, amekuwa akibadilika siku hadi siku.
Sasa mzee wangu unaenda wapi tukusindikize?
Mochwari.
Mochwari.
Ndio.
Mochwari, mtoto kalazwa wapi?
Mochwari.
Mochwari gani?
Montemero.
Kwa hiyo kibali cha kwenda kuchukua umepewa? Ah, hicho hapo ndo kibali. Ah, aliyefariki anaitwa Maria.
Yeah.
Ni wa kike? Ana umri gani?
Miaka mwezi mmoja na wiki moja
Ah, kwa hiyo hajadumu sana duniani.
hapa.
Labda sababu ya kifo chake ni nini?
Ni pneumonia.
Limonia, baridi.
Ndio. Baridi. Sijui pneumonia, mimi daktari akaandika pneumonia. Hata joto linaletaga pneumonia.
Sasa watu wanasema watoto wamekuwa ukiwafungia ndani.
Watoto nawafungia ndani kivipi?
Watoto wako. Hawapati fursa ya kujamiana na jamii nyingine.
Kujamiana?
Yes.
Kujamiana kivipi?
Yaani kuwa na jamii.
Huwezi kupangia watoto wangu mahali pa kwenda au kukaa.
Na
Watoto wanakaa kwao.
umekuwa ukijitenga sana na jamii yako.
Kujitenga kukoje iko? Niko namna gani manake?
Unatukana kila mtu anayekuja kwako, hutaki mazoea.
Lini nani alikuja kwangu akatukana?
Wewe unatukana sana watu.
Yupi sasa?
Majirani.
Aseme.
Kwa hiyo kifupi sasa mzee wangu, utaendelea kuishi mpaka lini?
Kuishi vipi yani?
Baba alikufa, akafa na mtu mwingine, unazika peke yako.
Nazikaje peke yangu? Amezikwa babangu hapo? Babangu amezikwa hapo?
Watu wanasema inawezekana umemzika ndani.
Ah, sawa, wathibitishe.
Sasa unafikiri kwa nini yote yanatokea haya?
Ni Mungu ametaka hivyo.
Kwamba utengwe.
Ndio. Kwani wakutengwa manabii na kuwaua? Si niye mlikuwepo? Kwa kuwa maandiko hamuyaelewi. Maandiko anasema, kasome Mtume Paulo anasema nini? Mtume Paulo anasema mtu akifa roho yake hutoka na kwenda kumvaa mtu mwingine. Kasome maandiko hayo.
Sasa mbona Yesu mwenyewe alipofariki alizikwa na lakini wewe hutaki kuzikwa?
Ulikuwepo, wewe ulikuwepo na inawezekana ulimpiga yule baba. Inawezekana ulimpiga yule baba.
Nani Yesu?
Ulikuwepo kwa sababu Paulo amesema roho hazifi.
Sasa mzee wangu ulisema mwanzoni ulionana na Mungu. Mungu alikwambiaje?
Haya hata kuhusu. Haya kuhusu.
Alikwambiaje Mwenyezi Mungu?
Haya kuhusu. Hakuhusu.
Mtazamaji wa Kusaga TV, huyu ni mzee George.
Kama unavyomuona anaelekea mochari kama alivyosema yeye. Sasa hatujui anaenda kufanya nini, lakini jamii yote hii imeachana naye kwa sababu huyu ni mtu wa tatu kufariki dunia, lakini amekuwa akijitenga sana, na sasa hivi anaelekea mochari Mount Meru, na alifariki kulingana na karatasi alionalo anaitwa Maria George. Sasa hatujui anaenda kumchukuaje mtoto, na amesema wanaokuja kumzika ni kutoka Meru, lakini majirani hata mmoja hakuna, hata mmoja. Ni mzee George yule kule.
Mama Jackson. Huyu baba, huyu George ni mtu ambaye kwanza tumekuwa naye Kimandolu. Alikuwa ni mtu mzuri sana. Na hata alivyohamia hapa alikuwa ni mtu mzuri tu, na mke wake Mama Nice. Wana watoto watatu, Nice na wenzao wawili. Lakini baadaye mambo ya ushirikina ndio yakamsababisha mpaka amefikia hapa na familia kuikimbia. Maana familia yake wamekimbia, mama na watoto wamekimbia, wakamwacha kwa namna hii. Lakini baadaye alianza tu mambo ya kupiga kelele, kutukana tukana watu na nini, mambo kama hayo. Tukaona kama anachanganyikiwa na ameshapelekwaga ndani, amekaa magereza miezi 4. Ndo akarudi. Alivyorudi akarudi na huyu dada sasa ambaye mtoto amefariki. Kwa hiyo tangu amerudi na huyu dada ambaye mtoto amefariki, hakuna mtu yeyote jirani kuingia, hakuna mtu yeyote anayeingia hapa. Kwa sababu kila wakati anashika panga, kila wakati anamwagia watu maji, watu wakipita barabarani anawamwagia maji, anawatukana tukana. Kwa hiyo hakuna jirani ambaye anahusiana naye kabisa. Kwa maana kwamba hata alipopata ili jaribu, yani ni Mungu tu saidia kwamba wale Wameru waliokuja ambao ni wakwe zake ndio wamekuja kusema kwamba kuna msiba hapa. Tusingejua, maana mtoto wa kwanza wa huyo binti alishamzika mwenyewe hapo. Umeona eh? Alishamzika mwenyewe mtoto wa kwanza wa huyo binti. Kwa hiyo huyu ni mtoto wa pili sasa kufa kwenye hii familia. Umeona eh?
Na anamzikia wapi?
Anamzikia hapo hapo nje
Bila msalaba, bila nini?
bila kila yani yeye mwenyewe. Kama jinsi mlivyoona kwamba amechimba kaburi mwenyewe, na angeenda angemchukua angemzika mwenyewe pasipo kwa watu kujua. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu kwamba hata leo tumeona hiki kitu na kimekuwa wazi kwa watu kwamba huyu mtu ana tabia ya kuzika watu mtu, maana huyo ni mtu aliyezaliwa eti anazika mwenyewe.
Umesema chanzo ni ushirikina. Ushirikina alianzaje? Alianza kwenda au alidanganywa?
Sisi hatujui kama amedanganywa au alianza kwenda mwenyewe, maana huyu jamaa alikuwa tajiri eti. Alikuwa na ice, alikuwa na taxi. Na hapa tulipo ni mwalimu wa driver school ya wa wanafunzi wa driver school ya ni mwalimu. Umeona eh? Kwa hiyo sio kwamba hana akili, anaye akili timamu. Anaye akili kabisa.
Kwa ni msomi.
Ni msomi nyewe mwenyewe, si mlikuwa mnasikia akiongea. Lakini shida ni ushirikina.
Kwa muda wote huo watu wanakufa, watoto wake wanakufa, wanazika hapo ndani. Ninyi kama uongozi hamkutoa taarifa polisi?
Yaani tunakuja kupata taarifa ni too late kwamba huyu mtu tayari ameshazika mtu. Kwa hiyo huyu aliyekufa juzi, huyu mtoto aliyekufa Jumapili, tumesha ripoti kwa uongozi wa kijiji, wa kata na uongozi wa kitongoji unafahamu. Na ndio tulikuwa tunawasubiri waje watusaidie leo.
Umefanikiwa kuingia nyumbani kwake, hali ipoje kwenye hii nyumba?
Hiyo hali ni mbaya sana, sio hali ambayo mwanadamu wa kawaida anaweza akaishi. Yaani hapo anaishi ni labda ni ng'ombe au mbuzi, tuseme kama zizi la ng'ombe hivi. Ni kuchafu mno. Yaani ni kuchafu hakufai. Chakula chenyewe sijui manzi, choo chenyewe kichafu, hakifai. Yani kwa mazingira ya kibinadamu kwa kweli haifai. Haifai. Lakini awali nyumba ilikuwaga ni nzuri sana. Mama wa kwanza aliyekuwepo hapa alikuwa ni mama wa nguvu, alikuwa ni mtu msafi. Yaani hata kuingia kwake ilikuwa ni shida. Maana ni msafi sana. Lakini tangu alivyoachwa na ule mama, nyumba ndio imebaki kwa namna hiyo, imekuwa gofu kabisa. Yani tumeomba mpaka serikali ya kijiji, serikali ya kata, ofisi ya kata, tumeomba kabisa waingilie kati ya swala hili la Makonyagi.
Nimemuuliza hapo mtoto amekufa kwa sababu gani, akasema ni limonia. Inawezekana ikawa kweli?
Inawezekana ikawa kweli kutokana na mazingira tuliyoona huko ndani. Inawezekana ikawa ni kweli kwa sababu kwanza mzazi mwenyewe Konyagi analetewa. Kwa hiyo inawezekana amelaliwa, hatujui. Inawezekana ni pneumonia, hatujui. Ndio hivyo.
Kuna watu wanasema amejifungua hapo hapo ndani.
Amejifungua ndio hapo hapo ndani, maana hakuna mtu aliyemuona huyo binti kwamba ni mjamzito. Hakuna mtu aliyemuona.
Kwa kama ana ushirikiano hata hospitali haendi.
Hata hospitali haendi.
Kwa hiyo kwa ujumla, ukiwa kama balozi, una wito gani kwa jamii, una wito gani pia kwa serikali kwa ujumla?
Yaani mimi kama balozi nilikuwa naomba ofisi ya kata. Ofisi ya kata na ofisi ya mazingira ije leo ione hiki kitu, alafu wachukulie hatua. Kwa sababu huyu mtu kwanza tumeshamuogopa, maana anaweza akamleta mtu akaja akamuua hapo akamzika kama jinsi alivyofanya hivi. Ni kitendo kibaya sana yani.
Sasa mama mzazi wa mtoto kwa nini aliondoka?
Mama mzazi wa mtoto aliondoka kwa sababu wenye, yani wakwe zake na huyu Makonyagi walikuja kwa ajili ya maandalizi ya kuzika yule mtoto, lakini hawakupata ushirikiano na nani? Na baba wa mtoto. Akawa anawatukana, anawapiga, anawafukuza. Kilichofuata ni kwamba wale wakasema huyu binti yetu hatutaweza kumwacha tena kwenye haya mazingira. Kwa hiyo wakamfunga huyu bwana, wakamfunga kamba, wakaondoka na binti na watoto wote wawili.
Naitwa DJ India Mkama.
Ni jirani hapa.
Ndio.
Huyu mzee amekuwaje kwani?
Kwa kweli sisi tulimkuta yuko hivi. Lakini akili yake ni nzuri, isipokuwa yeye ana act. Ili yeye ni maisha yake ambayo ameamua kuyafanya. Si kusema kwamba hana akili. Angekuwa hana akili, serikali singeweza kumwamini kumpa na leseni na akawa anafundisha watoto wa driving school, ambaye yeye ni mkufunzi wa keyboard driving. Kwa hiyo sasa huwezi niambia kwamba mtu ambaye ni kama ni taira aruhusiwe akakae barabarani afundishe watu na watu wafaulu wapate leseni, alafu useme kwamba huyu mtu ni kichaa. Huyu ni kwamba maisha yake aliyeamua kuyafanya hivi ili kwamba watu asiwe na mazoea na watu. Na ndio maana ukiangalia nyumba yake haina umeme, hana huduma yoyote ya kijiji, kutokana na yeye kawaida yake atakwambia kwamba mimi namchukia duniani, hamna mtu anayemchukia kama Masai ambaye ni Mwarusha. Kwa hiyo yeye ni kupiga tu anayetukutana naye. Kwa hiyo lazima jamii yote iliyomzunguka ni hawa wazaliwa hapa hapa. Kwa hiyo utasemaje kwamba sasa hapa ni Moshi? Ni Moshi? Si Arusha. Sasa kwa nini uchukie wazao wa hapa? Kwa hiyo yeye ni maisha ambayo anaamua kuyafanya. Sisi tunaona kama ni serikali ingemshughulikia tu kwanza.